Honorable members, Honorable.
Katika hali isiyo ya kawaida katika bunge la Uganda hii leo, wabunge waliingia katika mjadala mkali uliosababisha ugomvi na mapigano na kupelekea kuahirishwa kwa shughuli za bunge. Tukio hilo lilitokea wakati wa kikao cha mashauriano kilichohusu mswada wa kitaifa na marekebisho ya kahawa ya 2024, ambapo mgogoro huo uliongezeka haraka na kusababisha mbunge Zaake kushambuliwa na baadaye kusafirishwa hadi hospitalini kwa matibabu. Mvutano ulianza kuibuka pale Zaake alipoeleza wasiwasi wake kuhusu usalama ndani ya bunge, akidai kuwa watu ambao si wabunge waliingia ndani ya ukumbi huo wakiwa na silaha za moto. Kulingana na picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii, mbunge Zaake alijaribu kurudisha kiti chake ambacho mbunge Akol alikuwa amekikalia kwa muda, na ndipo alipojaribu kumsukuma mbunge mwenzake kutoka kwenye kiti chake, jambo ambalo lilizua hisia kutoka kwa Akol ambaye alisimama na kuanza kumshambulia kwa mangumi mfululizo na hatimaye kumwangusha Zaake chini. Machafuko yaliendelea kuibuka huku spika akiibua kanuni ya 9 na kutangaza kukaa kwa uhuru. Machafuko yaliendelea kuibuka huku spika akijaribu kuinua kanuni ya 9 na kutangaza kukaa kwa uhuru. Kutokana na idadi kubwa ya wabunge waliokuwepo kwenye kikao hicho, hali ya hewa ilibaki kuwa ya wasiwasi na mzozo ukazuka na kumlazimu spika kuondoka kwa muda bungeni. Baada ya hayo, spika alitangaza kuwasimamisha wabunge 12 bungeni kwenye vikao vitatu mfululizo kutokana na kuhusika katika mtafaruku huo, akihusisha tabia zao za utovu wa nidhamu uliokithiri. Alisisitiza kuwa vitendo kama hivyo havikubaliki, akitangaza hitaji la adabu katika bunge.